Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Andekelile Mwamahonje, mimi ni mtafiti katika kituo cha utafiti Tari Makutupora. Tupo kwenye banda la Tari ambapo tunaonyesha teknolojia mbalimbali, lakini kwa muda huu naomba nielezee kidogo kuhusu kilimo cha zabibu. Zabibu ni zao ambalo tunasema lipo katika jamii ya mazao ya matunda na mboga mboga. Ni zao ambalo linalimwa katika mkoa wa Dodoma, na mkoa wa Dodoma una hali ya ukame na vipindi na mvua chache, na zao hili lina sifa ya kustawi maeneo ambayo hayana mvua nyingi, kwa maana hasa kwenye kipindi cha mavuno, kipindi hicho hakuhitaji mvua kwa sababu mvua huwa inasababisha matunda kuoza na kuharibika. Na niseme kwamba katika maeneo mengine ya nchi yanaweza pia kulima zabibu, lakini changamoto ni ile hali ya mvua. Kama maeneo yao yanapata mvua zilizo nyingi, basi matunda yatatokea na unaweza kupata mengi, lakini tatizo mvua ndio inaweza kuyaharibu. Na tunashauri kwa maeneo hayo basi mtu akitaka kulima basi akatie kipindi ambacho afanye pruning, kipindi ambacho anatarajia angalau miezi 4 mbele kutakuwa na joto la kutosha na hakutakuwa na mvua, na hivyo anaweza kuvuna zabibu. Sasa kwenye zabibu nielezee agronomia kwa kifupi ni nini kinatakiwa kufanya. Kwanza unatakiwa kuwa na miche, unatakiwa kuwa na miche ya mizabibu, na miche hii huwa inaandaliwa kwenye kitalu. Mara nyingi huwa tukifanya pruning au tukikatia zabibu, basi tunatengeneza vijiti ambao tunaita cuttings. Hivyo vijiti tunavifunga katika mafurushi ya idadi ya 100 au 200, alafu tunavipanda karibu karibu, na hizo cuttings zikishaota, zikishachipua, tunahamishia kwenye kitalu, na huko kwenye kitalu tunaendelea na huduma ya kumwagilia mpaka hiyo miche itakapokuwa imekomaa. Na wakati wa kuandaa hicho kitalu tunasema kwamba angalau unatakiwa utengeneze matuta, na hayo matuta uhakikishe yana mchanganyiko wa mbolea pamoja na udongo kwa uwiano wa 1:2, kwa maana moja ni mbolea, na sana sana watu tunapenda mbolea ya samadi. Hiyo mbolea ya samadi kwa sababu inaweza kukaa kwa muda mrefu, na udongo angalau kwa ratio ya 2. Kwa hiyo ukishafanya hivyo basi kabla ya kupanda huwa tunashauri uchanganye uweke dawa ya Atakan ambayo inasaidia kuondoa au kudhibiti mchwa ambao mara nyingi ni changamoto kwenye miche. Kwa hiyo unaweka kwenye hiyo dawa alafu ndo unapanda. Ukipanda basi utaendelea kuhudumia kama kawaida
Pengine kwa yule ambaye haelewi sasa mwitu ni nini?
mwitu.
Hii ambayo umesema inaleta changamoto kwenye ambayo inabidi
Nimesema kwamba huwa mchwa, mchwa ni changamoto. Mchwa nafikiri tunafahamu mchwa mara nyingi ni sawa na mchwa mwingine ambao unashambulia miti tofauti tofauti au majani, basi na zabibu huwa zinashambuliwa. Kwa hiyo mara nyingi tunaweka kwenye hiyo dawa, maana ukishaiandaa unachovya hicho kimbegu au huo mche kwenye hiyo dawa au kiuatilifu, alafu kishaweka basi unatoa. Ukishatoa ndio unapanda. Ukishapanda basi unaendelea kupanda kwenye kitalu chako, na miche huwa inachukua miezi 4 hadi 6 kutoka kupanda hadi kukomaa, ambapo kwa hapo sasa ndio itaelekea shambani.
mfano kama hii hapa tayari imeshakomaa.
Hii hapa tayari imeshakomaa kwa sababu kwa maana tu ilipandwa mwezi wa 4 mwaka huu, na sasa hivi ni mwezi wa 8. Hii imeshakomaa tayari kwa kwenda shambani, lakini inaweza kaenda hadi miezi 6 bado haina shida. Pale ambapo inapitiliza Pale ambapo huhitaji kupeleka shambani, tunashauri uipruni. Kwa mfano usipopruni kama huu hapo, huwa ina tabia ya kujidondosha, inadondoka, inajikunja, inashika kwenye udongo. Na kwa kufanya hivyo ni rahisi kuchukua magonjwa, kuambukizwa magonjwa ya fungus, kwa mfano ubwiri unga na ubwiri vinyoya. Kwa hiyo tuna prune, ukisha prune basi inakuwa inachipua upya. Angalau tunashauri isizidi basi mwaka mmoja uwe angalau umeipanda kwenye shamba kuu. Ukisha toka kwenye kitalu, sasa nielezee kidogo maandalizi ya mitaro ambako ndio tunapanda mizabibu, miche ya mizabibu yenyewe. Tunao mfano hapa. Tunao mfano wa mtaro ambao tunafundishia hapa wakulima katika maonyesho haya ya Nane Nane. Tunasema kwamba mtaro huo unatakiwa uwe na upana wa sentimita 90, upana wa sentimita 90 na kimo kushuka chini na yenyewe sentimita 90. Sasa urefu itategemea na ukubwa wa shamba lako kwamba hapo haina, inategemea tu na urefu wa shamba lako. Basi ukishaandaa hiyo mitaro, inabidi kabla ya kupanda ufanye mchanganyiko wa mbolea pamoja na udongo kama ambavyo nilisema kwa ratio ya 1:2. Na kwa maana hiyo huwa tunaweka kwanza sentimita 10 tunaweka mbolea, alafu sentimita 20 tunaweka udongo, tunachanganya. Ukishachanganya tena unaweka udongo, mbolea sentimita 10 na udongo sentimita 10, unachanganya mpaka huu mtaro wote ujae juu. Huo mtaro ukishajaa juu, hatua inayofuata ni kumwagilia. Kama unategemea mvua, utasubiri mvua angalau inyeshe ili mbolea ile ipoe, alafu ndio utakuja kupanda mizabibu yako. Na nafasi ya kupanda mizabibu kati ya mstari na mstari ni mita 2.5, na kati ya mche na mche ni mita 1.5. Japo inaweza ikawa karibia na hizo ambazo nazisema, kwa maana inaweza ikawa juu kidogo ya mita 2.5 au chini kidogo, au juu kidogo ya mita 1.5 au chini, kulingana na aina ya zabibu unayopanda. Kwa maana zabibu ambazo zinakuwa na majani mengi na matawi makubwa zinachukua nafasi kubwa zaidi, lakini kwa zile ambazo zina vitawi vidogo vidogo vinaweza vikachukua nafasi ndogo zaidi kulingana na hiyo niliyosema. Kwa hiyo ni ya wastani.
Sasa kuna haya mashimo ambayo tunaona pengine haya nayo.
Haya mashimo wakulima pia wanaweza kutumia mashimo, na haya tunashauri sana sana kwenye maeneo ambayo yana mwinuko. Maeneo ambayo yana mwinuko kiasi kwamba labda kutengeneza mitaro inaweza kuwa ni changamoto, basi wanaweza kutumia mashimo. Japo sisi kama wataalamu tunashauri zaidi mitaro kuliko mashimo, kwa sababu mitaro ina kwanza unaiweka huru mmea kutembea kadri inavyo nani. Zabibu ina mizizi ambayo inatembea. Sasa ukiweka mashimo, ndio changamoto yake ni kwamba mizizi inafika mahali haiwezi kwenda kwa uhuru umbali mkubwa. Hiyo ndio changamoto. Lakini kwenye kipato inaweza ikakupa kipato, lakini itakapofika miaka fulani hivi ambapo mizizi imegota kwenye hiyo sehemu basi ule uwezo wa kuzalisha kwa tija unaweza usiwe sana kwenye mtaro. Kwa hiyo kwenye mtaro tunashauri zaidi wakulima watumie hiyo, lakini pale ambapo mazingira hayaruhusu, basi mashimo ni njia nyingine ambayo huwa inatumika kwenye kilimo cha zabibu. Au inatokea labda kulingana na mazingira, shamba linaweza kawa labda ni dogo, au unaona kabisa kwa ramani ilivyo inaweza kawa ngumu kuweka mitaro, basi hauzuiliwi kuweka mashimo. Hatua itakayofuata baada ya kuwa umepanda shambani kwa
Hii ndio ile distance ambayo ulikuwa unaniambia ya mita 1 mpaka 2.
mita 1.5. Kwa mfano kutoka hapa mpaka kwenye mzabibu mwingine huu ni mita 1.5. Mwingine hadi mita 1.5. Na mstari na mstari mita 2.5. Unaona hapa kutoka mstari huu na mstari huu ni mita 2.5.
Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba inaweza ikatokea labda mwingine akapunguza kidogo kulingana na aina ya zabibu anayopanda. Kama haina majani yanayokuwa matawi marefu na majani mengi, basi unaweza tukapunguza kipimo kidogo, badala mbili point na nusu, labda mwingine akaamua kuweka 2.3 au 2. Lakini hii ndio vipimo ambavyo ni vya wastani kwenye kilimo cha zabibu. Na labda nielezee nini kinafanyika baada ya kuwa umepanda. Ukishapanda ile mizabibu itaanza kukua, na inavyokuwa tunashauri uweke fito kwenye kila shina, kama vile ambavyo kwenye nyanya zile ambazo wanawekaga fito ili kuweza kusaidia kushikilia ule mzabibu usidondoke. Kwa hiyo utaweka hapo mpaka itakapokuwa urefu wa mita 180, na hapo ndo unasema kwamba sasa hapo tunakuwa tuko tayari kutengeneza meza ya uzazi. Meza ya uzazi ni sehemu tunapokatia zabibu ili tuanze kutengeneza ule mkono ambao ndo utakuwa unatumika kuzalishia hizo zabibu, sasa matunda ya zabibu. Na tunakatia mara kwenye sentimita 90. Kwa hiyo unaacha mzabibu wewe na sentimita 180, 180, lakini wewe utakatia kwenye 90 kwa sababu sehemu hiyo inakuwa imeshakomaa tayari. Huku juu kunakuwa bado hakujakomaa. Kwa hiyo unakatia kwenye 90 kwa maana hiyo sehemu inakuwa imeshakomaa. Na hapo sasa ndo unaangalia tawi lolote litakalotokea mahali hapo utaelekezea upande mwingine, na litakalotokea la pili utaelekezea upande mwingine. Na tunasema kwamba kabla ya kufanya lazima umeweka waya. Kwa hiyo unaona hizi nyaya, kwa mfano huu waya utengenezwa kwenye sentimita 90 huu. Ambapo ndo meza ya uzazi ipo. Na hapa ukisha prune ndio matunda yanatokea. Huu waya wa pili upo sentimita 60 kutoka waya huu wa kwanza ulipo sentimita 60, na huu ni waya wa tatu upo kwenye sentimita 50. Kazi ya nyaya hizi ni kusaidia kushikilia haya matawi, kwa sababu zabibu ina tabia ya matawi huwa yana bendi chini huko, yakibendi chini yanachukua magonjwa. Sasa ili kuepusha hilo, inabidi uyachukue, tunafungia kwenye hizi kamba na kamba, tunafungia kwenye waya na kamba. Lengo ni kuepuka magonjwa, lakini vile vile kuweka mikungu yetu ya mizabibu iwe salama. Na tunafanya hivyo pia kuhakikisha kwamba bidhaa ambayo inatokea, mazao ambayo yanatokea yako salama, ili vile vile ku maintain ile thamani na ubora wa matunda. Kwa hatua zitakazoendelea, basi muhimu zaidi nyingine ni udhibiti wa magonjwa. Kuna magonjwa muhimu mawili kwenye zao la zabibu, ubwiriunga na ubwiri vinyoya, ambapo ubwiriunga mara nyingi huwa ni tatizo zaidi kipindi cha kiangazi na ubwiri vinyoya ni tatizo zaidi kipindi cha masika. Bahati nzuri ni kwamba magonjwa yote yana viuatilifu ambavyo huwa vinafanya vizuri kudhibiti. Kwa mfano tuna Dhanso na Ridomil ambazo mara nyingi tunazichanganya na kuweza kupulizia hivyo viuatilifu, na kwa maana hiyo tunadhibiti. Kwa nini tunavichanganya? Kwa sababu magonjwa haya yanashabiana. Pale ambapo mwingine unaonekana labda kama ubwiriungu ukiwepo kipindi cha kiangazi, ule mwingine hauonekani, lakini huo upo. Kwa hiyo tunapiga zote ili kudhibiti yote kwa pamoja. Kwa maana wakati mwingine hali ikipelekea huo ugonjwa uweze kutokea, basi utatokea. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kudhibiti, na hii imekuwa ni changamoto kwa mashamba mengi ya wakulima. Mara nyingi unakuta wanapotuletea hizo changamoto kwamba wameona nini, huwa tunaona kwamba huwa hawapigi viuatilifu vya kudhibiti fungus, kwa sababu inaweza ikapelekea matunda kuanza majani kuanza kukauka, matawi kuanza kukauka, na matunda wakati mwingine pia inaweza yakasinyaa na kukauka, au yanakuwa na maumbo ambayo hayana mvuto, na ukishambulia sana huwa unaua na mzabibu wenyewe. Kwa hiyo inapelekea kwenye hasara kubwa. Kwa hiyo kikubwa ni kudhibiti, na huwa tunasema kwamba wapulizie viuatilifu kila baada ya wiki 2 ama 3. Kwa kipindi cha mvua mara nyingi ni wiki 2. Au unaweza ukashangaa umepuliza ile leo, lakini kama mvua imekuja bahati mbaya, basi unatakiwa urudie tena.
Lakini kama hali ya hewa ikiwa nzuri, basi wiki 2 hadi wiki 3 ndio tunavyowashauri wakulima wetu. Pamoja na hayo, kuna swala lingine la kwamba wakulima wengi wanasema sasa tulime aina zipi? Maana zabibu zinatuchanganya. Kuna aina mbalimbali za zabibu. Kuna zabibu za mvinyo, kuna zabibu za matunda kwa maana za mezani, na zabibu za kukausha. Kwa Dodoma wakulima wengi wanalima zabibu aina ya mvinyo inaitwa Makutupora Red, ndio ipo kwa wakulima wengi, lakini kuna aina zingine ambazo nazo ni nzuri tu na tumezifanyia tathmini. Na kwa mfano moja inaitwa Tarizabi namba 5 ambayo tumefanyia tathmini hivi karibuni na kuisajili. Ina sifa ya kutoa wine ambayo ni nzuri, japo hata kama kipato sio kikubwa sana kama Makutupora Red, lakini ina mvinyo, mvinyo wake watu wanaupenda sana kwamba ni mzuri. Kwa hiyo ipo. Tuna nyingine ambayo ni kwa ajili ya mvinyo mweupe Shenini. Zote hizo ni kwa ajili, kwa mfano hii hapa ni zabibu ya mvinyo mweupe inaitwa Shenini, Shenini nyeupe. Unaona matunda yake mara nyingi huwa ni madogo madogo, yana umbo dogo, lakini huwa yana sukari ya juu. Ikiwa imeiva kabisa kionja ina sukari ya juu. Aina nyingine tunayo zinaitwa Colombard. Lakini makundi mengine ni zile za mezani. Makundi mengine ni zile za mezani. Kwa mfano hii zipo katika makundi majina tofauti tofauti. Kwa mfano hii inaitwa Rosso Grosso. Hii ndio rangi yake. Zenyewe huwa mara nyingi zina maumbo makubwa tofauti na zile za mvinyo. Zina maumbo makubwa lakini vile vile ngozi nene hii. Zina nyama nyingi. Sukari yake ni ya wastani. Japo unapotafuna huwa unakuta ni tamu, lakini sukari yake huwezi kulinganisha na zile za mvinyo. Kwa mfano kwenye kundi hilo pia tunawashauri wakulima kwa mfano walime, kuna mbegu tunaita Tarizabi namba 2 au kwa jina ambalo wamezoea zaidi inaitwa Black Rose. Kuna nyingine inaitwa Tarizabi namba 2 inazoeleka zaidi pia kwa jina la nani, Alphonse Lavale, na nyingine zilizo nyingi. Lakini zingine ni zile za nani ambazo hazina mbegu ndani, ambazo huwa zinatumika kwa ajili ya kukausha na kwa ajili ya viungo na pilau. Unaweza ukaona hii, ukienda kwa wakulima inawezekana mbegu hii hawaijui, lakini ni mbegu tunayo na
Pengine hii sasa inaitwaje? Na
hii inaitwa nani? Inaitwa Beauty Seedless. Inaitwa Beauty Seedless. Unaweza ukaona ndugu mtangazaji, unaona namna ambavyo imebeba, haina mbegu ndani hii, na ukikausha bei yake, kwa mfano robo tu, robo kilo inauzwa shilingi 10,000 ikiwa imekaushwa inauzwa 10,000, kilo 30,000. Kwa hiyo ni kiasi cha kuweka tu udhubutu kwa wakulima wetu ili waweze
hii ndio ambayo huwa inatumika kwa ajili ya viungo.
kwa ajili ya viungo. Ndio, yeah,
Na mfano kama hii ambayo naona imestawi kweli kweli.
imestawi kweli kweli. Ndio
Hii ni ipi?
hii hapa inaitwa Rosso Grosso.
Ndio kama ile ulionionyesha pale.
Hii inaitwa Rosso Grosso, ni tofauti na nilizokuonyesha, ni sawa na ile, ni sawa sawa kabisa. Ndio hiyo ile pale, ndio hii hapa. Yes.
So, nini kinafanya hii inazaa sana kuliko?
Kwenye kuzaa sana inategemea aina na aina. Inategemea aina na aina. Ni kama vile aina fulani kwamba inakuwa ina sifa hiyo, ni sifa yake ilivyotengenezwa, namna watu wataalamu walivyoitengeneza, ndio hivyo tumekuja na jinsi inavyoonekana ndio sifa yake ya kuzaa sana, kwa maana kwamba haziwezi zote kufanana kama ambavyo tulivyo binadamu, huwezi kufanana. Kwa hiyo ni aina yenyewe inazaa sana. Inawezekana pengine unaona inazaa sana, pengine labda kwenye inaweza ikawa na yenyewe inapungukiwa baadhi ya sifa. Kwa hiyo inategemea tu na mambo ya jini au vinasaba.
Na hii ndio ile nyeupe ambayo ulikuwa umenieleza.
Hii ni nyeupe, ni aina nyingine hii. Hii ni aina nyingine ambayo inaitwa Makutupora White au Makutupora nyeupe.
Hii ni kwa ajili ya kula na ni tamu sana kwa kweli hii. Ndugu mtangazaji, ni tamu kwa vile tuko kwenye maonyesho, lakini ukionja hii hapa ni tamu sana. Na ukienda kwa wakulima inawezekana hawana. Kwa hiyo tunatoa wito tu kwamba watembelee kituo cha utafiti wa Tari Makutupora. Sisi tuna wataalamu mbalimbali katika mnyororo mzima wa thamani wa zao la zabibu. Wataweza kujifunza na wataweza kupata ushauri kwamba ni aina zipi ambazo pengine katika maeneo yao zinaweza kuwa zinawafaa.
Na pengine sasa ni ipi ambayo inalimwa sana? Umeniambia ni ile ambayo inategemea Makutupora Red
Wakulima wengi wanalima zaidi Makutupora Red hasa kwa mvinyo, lakini sasa hivi kumekuwa na mwamko. Kwa mfano hizi Tari zabi namba 2 ambayo ni Black Rose, wakulima pia wameonyesha mwamko mkubwa sana wa wakulima aina hiyo. Hata soko lake umeona sasa hivi tukienda sokoni utaona zinapatikana angalau hata huko kwenye wale wamama ambao wanapitisha pitisha na beseni, ingawaje zinaisha mapema. Zinaisha mapema. Hii ni aina nyingine ambayo haina mbegu ndani. Hii inaitwa Tari Zabi namba 4. Ni Tari Zabi namba 4 au kwa jina la zamani ilikuwa inaitwa Ruby CDS. Unaweza ukaona mkungu wake jinsi ulivyokuwa ni mkubwa. Hizi hapa pia unaweza ukazitafuna, lakini mahususi ni kwa ajili ya kukausha na kwa ajili kuweka kwenye viungo kama kwenye wakati tunaandaa pilau, wakati tunaandaa mikate, zinatumika katika matumizi hayo. Kwa hiyo unaweza ukaona tunaposema tuna zabibu za aina nyingi, unajionea mwenyewe. Na ndio maana tunawaalika wakulima waje watembelee kwenye banda wazione. Itakuwa ni hamasa ya wao kuweza kuongeza bidii zaidi kwenye kilimo cha zabibu. Zipo ni Dodoma hii hii, ni sehemu kama hii hii, na kwa kweli wengi wanavyotutembelea ambao wamefika hapa wanafurahi na wanapata hamasa hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje wajifunze. Hii ni Makutupora Red. Unaweza ukaona ninapokuambia Makutupora Red pengine inalimwa sana, unaweza ikakupa picha yenyewe namna ambavyo, angalia mikungu ilivyokuwa mingi kwenye mzabibu mmoja. Hii inakupa hadi kilo 3, kilo 3 hadi kilo 3.5 kwenye mti mmoja, hadi kilo 4 ukizivuna hizo. Kwa hiyo
kwenye mzabibu mmoja.
kwenye mzabibu mmoja.
Na mtu anaweza akajiuliza, ambazo nyingi sana zimekuwa zinauzwaga mtaani zimekuwaga ni hizi Makutupora Red, hizi ambazo zinauzwa mtaani.
Red. Ndio.
Watu wengi wanasema bwana, hii ni ya kwa ajili ya mvinyo, hii sio kwa ajili ya kula.
Ni kweli. Ni kweli.
Hebu niambie, kuna tofauti yoyote kati ya kula hii pamoja na kula zile mfano ambao kwa ajili tu ya kula?
Kimsingi yani zabibu zote kwenye kula tu, zabibu zote zinaliwa. Zabibu zote zinaliwa. Lakini ni matumizi yake kwa sisi kitaalamu yapo kimahususi, lakini kwa maana kula zinaliwa, watu wamekuwa wakiuliza sasa hivi ni kila Makutupora Red hii ambayo ni kwa ajili ya kutengenezea mvinyo, si nitalewa? Hapana, yani kulewa ni mpaka ichakatwe katika vifaa maalum kwenye maabara au tunaita sera, zifikie hatua fulani ya kuchachuka, hapo ndo zinani. Lakini yakiwa kama matunda wala hayana matatizo yoyote, unakula kama matunda mengine yanavyoliwa. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi huo.
Mtu mwingine pia aliwahi kuniuliza siku moja, akaniambia hivi, naweza nikalima zabibu nyumbani kwangu ikawa kama urembo, ikiwa na nini?
Ni kweli zabibu inatumika kama urembo. Mtu analima anaweka kama mapambo kuzunguka kwenye maeneo yake ya nyumbani. Unaweza ukaamua ni mapambo, lakini hapo unatumia kama matunda, au ukaamua kuweka kama nani, kama urembo tu. Kwa maana ukitaka kuweka kama urembo sasa usiikatie, maana ukikatia inazaa. Kwa hiyo ukitaka hivyo basi utaiacha tu hivi inatambaa kulingana na ramani yako, utakuwa design yako ambayo utakuwa umeweka, basi yenyewe itaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo wewe ndio unayeiongoza. Lakini ukipruni basi juu utapata matunda, kwa sababu itazaa.
Naomba nikuulize swali hapo. Kwa kama usipopruni zabibu hautapata matunda, haitazaa kabisa.
Hautapata matunda. Haizai. Yaani ile unavopruni ndio ni kama unaipa hisia fulani hivi, hisia ya kwamba sasa hapa inatakiwa nizae, kama imefikia hatua ya kuweza kuzaa matunda.
Na huwa inachukua muda gani mpaka izae?
Kwa mfano kama nilivyokuwa naelezea ule mche wa shambani ule unachukua miezi hadi 9. Miezi 9 ukiipanda inaweza ikakupa ikazaa labda mkungu mmoja, lakini sisi tunashauri angalau miezi 18 mpaka miaka 2. Kwa hiyo ukiona ndani ya miezi 9 imetoa yale maua, basi tunashauri uyaondoe yale maua, kwa sababu huo mzabibu wenyewe unakuwa haujakomaa tayari kuanza kutoa matunda. Kwa hiyo unaondoa ili uzidi kuupa nguvu ule mzabibu mpaka angalau miezi 18 mpaka miaka 2. Sasa hapo ukipruni ndo unaweza kuanza kupata matunda ambayo kwa kweli yatakuwa ni matunda ambayo ni ya viwango ambavyo vinashauriwa kitaalamu.
Na labda sasa ukishaanza kuvuna baada ya hiyo miezi 18 utavuna kwa muda gani mzabibu?
Mzabibu tunasema kwamba ni utunzaji wako. Mzabibu unaweza ukakaa hata zaidi ya miaka 30, ni utunzaji wako. Unaweza ukaona mingine hii hapa ina zaidi ya miaka 12. Ina zaidi ya miaka 12. Na ukienda kwa mfano kituoni kule kuna mingine zaidi ya miaka 20, 25. Kwa hiyo ni wewe unavyofanya matunzo ya shamba. Unapruni kwa wakati? Je, unapulizia viuatilifu vile vinavyoshauriwa kwa wakati? Ni kama vile miti mingine ambayo inakaa miaka mingi bila. Kwa gharama kidogo zipo mwanzoni tu wakati wa kuanzisha shamba pale, kwa sababu utahitaji mitaro, wakati mwingine utahitaji nguzo, utafanyaje? Lakini ukishafanikisha hilo na ukahakikisha una maji yako ya kumwagilia kwa ufanisi, basi kilimo cha zabibu kina tija kubwa.
Mtanzania wa kawaida anaweza akajiuliza, natakiwa nilime miche mingapi ili ianze kunipa tija kikawaida?
Kikawaida huwa tuna shauri, na hapo siwezi kusemea sana kwa sababu inategemea na ukubwa wa shamba lako, lakini angalau ulime angalau eka moja. Angalau eka moja hivi, kuanzia angalau eka moja. Yep, angalau kuanzia eka moja inaweza ikakupa tija. Ndio.
Wakulima wengi sana tunapozungumza nao wanakuambia kwamba mizabibu bwana, ukishaanza kuvuna tu ni mwendo wa kupata hela. Hebu niambie pengine huwa kwa eka moja kikawaida, zabibu huwa zinakuwaga na mazao ya kiasi gani?
Ni kweli zabibu zipo zinatofautiana kama mlivyoona, zingine zina mambo madogo, zingine makubwa, lakini kwa wastani zabibu zilizo nyingi unaweza ukapata kuanzia tani 7 mpaka tani 10. Tani 7 mpaka tani 10 kwa ekari moja. Sasa unaweza ukaona kwamba tani 7 mpaka tani 10 ni kiasi gani hicho. Kwa hiyo ni ukipiga mahesabu utaona kabisa kwamba kama ukitunza vizuri ni kipato kizuri, sio kibaya. Tani 7 ni tunaongelea kilo 7,000 hapa. Kilo 7,000 ni nyingi sana, lakini kama umehudumia vizuri.
Ambao hiyo ni kwa mwaka, ni kwa msimu mmoja?
Ni kwa msimu.
Kwa msimu. Na pengine kwa mwaka huwa inakuwaga na msimu.
Pia nipende labda kutoa pia ushauri au labda ufafanuzi wa swali moja ambalo wakulima wengi wanauliza. Tunasema kwamba zabibu zinazaa mara ngapi? Huwa tunasema mara mbili. Ni kweli ni mara mbili. Lakini uzalishaji wa tija kabisa na wa uhakika ni kipindi cha kiangazi. Sasa mara nyingi huwa tunakatia kipindi cha mwezi wa 10 ili tuweze kupata matunda mwezi wa 2. Na tunakatia tena mwezi wa 4 au wa 5 tuweze kupata matunda mwezi wa 8, wa 9 hadi wa 10. Sasa matunda ya kuanzia mwezi wa 8, wa 9 hadi wa 10 yale ndio uzalishaji ambao tunasema kwamba ule kwa kweli una tija, kwa sababu katika kipindi hicho zabibu zinakuwa na sukari ya kutosha kiasi kwamba hazileti hata changamoto kwa wanunuzi wale wa viwanda ambao ndio wanatengeneza mvinyo, kwa maana zinakuwa na sukari nyingi. Lakini zile za kipindi cha masika huwa kidogo mvua zinaponyesha kwanza zinashusha kiwango cha sukari kwenye zabibu, na hivyo huwa ni changamoto kwa viwanda vingi kununua zabibu kipindi cha masika, na hata wakinunua wananunua angalau kwa bei ndogo. Ingawaje tatizo hilo linakuwa sio kubwa sana kwenye upande hizi za mezani, ila changamoto nyingine ya kipindi cha mvua ni kwamba matunda mengi huwa yanaharibika sana. Mvua ikinyesha matunda yanaharibika, yanadondoka. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo huwa inaathiri hasa kwenye kilimo cha zabibu katika misimu miwili ambayo tunaongelea. Kwa msimu mmoja ambao kwa kweli wenye tija ni kipindi cha kiangazi zaidi. Kipindi cha masika kidogo tunasema kwamba yani ndio zinazaa, lakini huwa zinaathiriwa na mvua, ndio changamoto ya mvua. Lakini ndio
Na ndio. Na Naona kuna aina nyingi sana umenionyesha pengine aina nne. Naona zile nyingine kule ni ndefu kabisa. Pengine kuna tofauti yote tunaweza tukaenda tuka kuonyesha.
Kule ni nani? Ni mbinu mbalimbali ambazo huwa tuna za kukatia. Maana kuna pale ni teknolojia ya ukatiaji. Teknolojia za ukatiaji zipo kama nne hivi. Kwa hiyo unaona nyingine kuna ile ambayo huwa tunasema ukatie juu, juu kabisa huko. Unaona ziko juu, na hii inasaidia kwenye maeneo ambayo kuna wanyama wale ambao huwa wanadokoa dokoa matunda, zikiwa ziko juu huku hawawezi kupanda juu, au inapunguza uwezekano wa hizi zabibu kuathiriwa na hao wanyama ambao wanaweza, ambao wanapenda kula zabibu. Ndio hiyo ndio mahususi kwa ajili ya nani, kwa ajili ya teknolojia hii.
Kwa huu ni ukatiaji tu kwa ajili ya kudhibiti wanyama pengine.
Huu ni ukatiaji tu. Wanyama huu ambao tunasema ziko juu. Lakini kuna aina nyingine, aina nyingine ni ile ambayo unakuwa unakatia kama kwa kutengeneza vingazi fulani hivi au umbo kama la V. Unatengeneza mzabibu inakuwa na umbo kama la V, unaona kwamba umepruni lakini unaacha moja inapanda alafu unaelekezea chini na nyingine hivyo hivyo. Kwa hiyo hii tunaangalia pia ni ipi inakuwa inatija zaidi, lakini unaweza ukaona kwamba zote aina ya mikato yote iliyokuwepo hapa yote inakupa mavuno tu ambayo ni mazuri, yote ina mikunga ambayo iko vizuri. Kwa sasa ni sisi ni kazi yetu ni kutoa teknolojia mbalimbali. Mkulima sasa yeye kazi yake ni kuchagua ni teknolojia ipi ambayo ipo rahisi kwake kutumia. Aina nyingine ya mkato ndio kama tulivyotoka pale juu ni ile ya mikono, ambao kwa Dodoma ndio imezoeleka zaidi na ndio ni rahisi zaidi yani kwa wakulima wengi kuweza kuitumia.
Hii ya mikono.
Hii ya mikono miwili hiyo.
Ndio.
Hiyo ndio ambao wakulima wengi. Nyingine inakuwa ni ya mkono mmoja, wanatengeneza tu inakuwa ya mkono mmoja, lakini pia unaona hiyo hutaona wakulima wengi wakiwa wanaitumia sana sana ni ya mikono miwili, na ndio kwa sababu hiyo ndio huwa tunawafundisha zaidi wakulima wetu waweze kuitumia, kwa sababu tunaona wanaweza kuimudu. Kwa sababu hiyo inayokwenda juu, hata ulishaji wake wa mbolea huwa unaitakiwa uwe wa juu kidogo, kwa sababu mbolea inatumika pia kuulisha hilo shina yenyewe, kwa sababu ni refu. Kwa mbolea nyingi inatakiwa ukikatia mfumo huu lazima uhakikishe umeweka mbolea ya kutosha, kwa sababu nyingine itakuwa inalisha hilo shina ile mpaka iende kwenye matunda kule.
Sasa kwa huo ukatiaji huu hapa ambao nauona sasa, huu ambao ni mrefu.
Ndio. Ndio.
Na Mtanzania wa kawaida atajiuliza, nataka nianzishe shamba langu la mizabibu. Pengine kuna gharama zozote za kuja kuconsult na TARI kwanza, kuja kutembelea mashamba haya kwanza, kuangalia ili apate ushauri wa kitaalamu wa kilimo cha zabibu?
Ni muhimu sana, na tumekuwa tukipokea wakulima wengi ambao wanataka kufungua mashamba wanakuja, na nitumie wito kuwakaribisha muda wowote ambao ofisi za serikali ziko wazi, waje Makutupora. Kuna wataalamu wa kutosha katika idara zote, kuna idara zinazohusiana na mambo ya nani, mambo ya uchumi. Kwa mkulima ataambiwa, atafundishwa makadirio ya gharama kwa mfano akitaka kuanzia labda eka moja, ataelekezwa makadirio ya gharama ambao anatakiwa kuwa nazo. Kuna wataalamu wa udongo, afya ya udongo, ataambiwa shamba linatakiwa liwe na sifa zipi. Lakini vile kama tulivyosema aina za zabibu ataambiwa. Kuna wataalamu wa karibu kila idara zote zipo. Akija pale ila tu iwe ni muda ambao ni wa ofisi, atafundishwa vizuri kabisa. Hivyo vitu vyote atafundishwa, atauliza maswali na atapewa mawasiliano. Hata atakapoondoka huko basi anaweza kuwasiliana nao. Kama kuna mahali anakwama basi bado atampa hayo maelekezo. Zabibu zinalimwa zaidi katika mkoa wa Dodoma. Sababu ziko nyingi. Sababu mojawapo Ni hali ya hewa. Hali ya hewa ya Dodoma ni sehemu ambayo huwa inapata mvua kidogo. Kwa muda mwingi kwa mwaka huwa ni kipindi cha jua, mwanga wa kutosha, jua kali na udongo wake muda wote ni mkavu mkavu. Sasa hii ndio inafanya zabibu iweze kulimwa zaidi Dodoma, na kwa sababu hiyo zabibu inaweza kutengeneza sukari ya juu. Na kama tunavyofahamu pia Dodoma pana viwanda vinavyotengeneza mvinyo. Kwa hivyo viwanda vinahitaji zabibu ambayo ina sukari kwa nyingi zaidi. Na kwa sababu hiyo Dodoma imekuwa ni sehemu ambayo imefanya hii zabibu iweze kulimwa kwa kiwango cha juu. Lakini sio kwamba haziwezi kulimwa katika maeneo mengine. Maeneo yoyote ambayo yana hali ya hewa inayolingana lingana na Dodoma. Kwa mfano, baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro, Same, Mwanga, baadhi ya maeneo kwa mfano ya Tabora, kwa mfano labda maeneo kama ya Igunga, baadhi ya maeneo ya Nzega, baadhi ya maeneo ya Iringa kama Korwambuyuni huko, Isimani, maeneo ambayo yote ni makame makame, yale yote yanafaa kwenye kilimo cha zabibu. Changamoto inaweza ikawa moja tu katika maeneo kwamba sasa je, tukilima tutauzia wapi? Kwa sababu advantage moja iliyopo hapa Dodoma ni kwamba viwanda viko hapa. Kwa hiyo mkulima akilima, viwanda vinakuja kununua. Maeneo mengine changamoto itakuwa ni kama hakuna viwanda, sasa labda inaweza kuwa ni kusafirisha hizo zabibu mpaka zije zifike Dodoma, inaweza kuwa ni gharama kubwa kiasi kwamba hii inaweza kuwa ni sababu ya watu katika maeneo hayo washindwe kulima zabibu. Lakini pamoja na kwamba tunasema zabibu zinastawi kwenye maeneo ambayo ni makame, haimaanishi kwamba zabibu haihitaji maji. Zabibu inahitaji maji ya kutosha sana ili iweze kutengeneza matunda. Na ndio maana kwa Dodoma hii tunashauri mtu yote anayetaka kulima zabibu kwa tija lazima achimbe kisima. Vinginevyo hataona tija ya zabibu. Labda awe katika maeneo ambayo water table, kile kina cha maji kipo juu. Kwa mfano maeneo kama ya Mpunguzi ambayo wakulima wanaweza kulima hata bila kumwagilia kwa sababu unyevu uko hauko mbali. Lakini kwa maeneo yaliyo mengi tunashauri wachimbe visima ili waweze kumwagilia, hasa baada ya kuwa wamekatia, inahitaji kumwagilia maji ya kutosha ili kuweza kutengeneza matunda. Kwa maeneo ya mikoa mingine niliyosema, wanaweza pia kulima kwa sababu hayo maeneo yatakuwa yanafanania na hali ya hewa ya Dodoma. Kwa haina shida, shida itakuwa hiyo. Maeneo mengine tunasema hatushauri sana, kwa mfano kuongelea kama mkoa wa Mbeya ambako mara nyingi mvua ni nyingi sana. Zinanyesha mvua nyingi sana na baridi ni ya hali ya juu, hata kipindi ambacho ni cha joto, lakini maeneo unakuta bado baridi iko juu. Ukilima zabibu unaweza ukapata matunda, lakini matunda hayo kwa kweli hayatakuwa na sukari ya kutosha kwa sababu ya baridi, kwa hiyo yatakuwa machungu. Kwa hiyo inawezekana yakakosa soko kwa sababu hiyo. Vinginevyo inahitaji tafiti zaidi kuangalia kama kunaweza kuwa na zabibu ambazo zinastahimili hali hiyo, basi ni utafiti ambao utakuwa ni mwingine ambao hatujaufanya. Lakini kwa maeneo hayo kwa kweli kwa zabibu, isipokuwa kuna baadhi ya maeneo kama nilivyosema, sio Mbeya yote. Ukienda kwa mfano kama Mbarali, ukienda kwenye halmashauri kama za Momba ambazo zipo uwanda wa chini ambao kuna joto, zabibu zinaweza zikakubali. Na maeneo mengine ambayo yanapata mvua ambazo ni za kushitukiza, kwa mfano maeneo kama mkoa wa Dar es Salaam na Pwani ambao mvua hazitabiriki, na ni maeneo ambayo pia yanaweza yasiwe mazuri sana kwenye kulima zabibu. Na mara nyingi maeneo hayo hiyo mvua huwa inasababisha magonjwa ya fangasi kwa wingi ambayo yanaathiri matunda kwa sehemu kubwa, na hivyo kufanya kilimo kisiwe cha tija, au upate tija mwaka huu, mwaka unaofuata usipate tija. Kwa hiyo ni vizuri wakulima wakachukua hizo tahadhari. Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.